Disturbed when people think say, "Oh, Butere principal should not be transferred, this and this should not be transferred." People must be responsible for their actions. Your Excellency, way back when I was a teacher of drama, there is what was called Mamluki. Cleophas Malala was one of the Mamlukis that were working together. Me as him as a nobody who had no TSC registration. And there is no way that today this man will claim that he will take some girls to some school there. It is punishable against the law. Lastly, Your Excellency.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wanga na presenter. Na baada ya Echoes of War kupatana na vita pale bungeni na pia pale Nakuru, fununu zinaendelea kuenea, kukiwa na uwezekano wa mwalimu mkuu wa Butere Girls kupewa ile ambayo tunasema ni transfer. Na mpenzi mtazamaji, ni jambo ambalo utatuambia maoni yako. Je, ni siasa ambayo imeingia katika swala hili lote la ikizingatiwa gavana wa Kericho anazungumzia swala hili kwa uzito, huku akisema ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba pia Malala Cleophas akaweza kuchukuliwa hatua ya kisheria kwa sababu anasema ya kwamba si sahihi ya kwamba yeye ndio alikuwa apeleke watoto pale. Nayo dili ya mwalimu mkuu inasemekana ya kwamba angeuliza hiyo script inasema nini na si kuruhusu tu watoto kwenda kuwakilisha pale the Echoes of War. Lakini mpenzi mtazamaji, swala ambalo tunaendelea kujiuliza kama PAP TV na pia wale watazamaji wetu ni kwamba huenda ukajiuliza, je, ikiwa hii Echoes of War ingekuwa inaunga serikali ya sasa mkono, je, kungekuwa na issue na Malala? Ama pengine let's say ni Malala ameandika hii script, lakini ilikuwa inapongeza maendeleo ya serikali na kupongeza mambo mengine. Je, kungekuwa ya kwamba Malala ameandika script for the sake ya kupigia serikali makofi ama kile ambacho tunasema kuwa praise and worship, je, vita katika Butere Girls vingekuwa tofauti? Je, tungetarajia pengine wangejengewa ghorofa, wangenunuliwa basi, wangeahidiwa barabara ndani ya shule? Je, hayo ni baadhi ya mambo ambayo tungeyaona ama vita vingekuwa bado? Kwa sababu huyu gavana anasema, "I am the chair of education katika the Council of Governor," lakini anasema kulingana na sheria Malala anafaa kuchukuliwa hatua, naye mwalimu mkuu anafaa kupewa ile ambayo ni transfer. Je, mpenzi mtazamaji, mwalimu huyu kupewa transfer, je, huenda pia itapunguza yale makali ama pengine itakuwa ni njia ya kuwatishia wale walimu wakuu ambao wana mipango ya kwenda kinyume, kwa sababu kuna mmoja katika bunge, nikikumbuka nitakupea video yake pale. Nikipata hiyo video nitakupa pale. Natembeya aliweza kusema kwamba ikiwa tunaweza nyamazisha Butere Girls, kuna wale ambao watasimama, kuna shule zingine zitainuka. Lakini hii pia huenda ikawa ni njia ya kuhakikisha kwamba wanapunguza ule moto wa kisiasa ama moto wa mashule pengine kuinuka. Na sasa unaona mwalimu mkuu hataruhusu shule yake kucheza mchezo kama huo, akijua at the end of the day yeye ndio atapata impact. Mpenzi mtazamaji, mi hukukumbusha unatupiga support tu ili tupate kulipa wifi kwa kudial *802#, account 845124, *802#, account 845124. Una subscribe, una comment, una share. Mpenzi mtazamaji, swala la Butere Girls kwa nini limeingizwa siasa? Maoni yako ni gani? Hebu tuandikie pale, alafu mambo yatakuwa yako safi kabisa. Lakini basically hayo ndio mazungumzo ambayo yanaendelea ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba principal wa Butere Girls akaweza kupewa transfer baada ya kuruhusu mchezo huu kuchezwa. Lakini wacha tungoje tuone itakuwaje, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kabla haujatazama video ya gavana huyu wa Kericho ama anajiita chair wa education katika Council of Governor, nataka mpenzi mtazamaji utuandikie maoni yako. Je, unafikiria shida ambazo Butere Girls wanapitia na pia Malala anapitia ni msimamo wake wa kisiasa ama kwa hakika hafai kujihusisha na mambo ya kimasomo? Je, ni siasa ambazo zimeingia kwenye Butere Girls na
I just want to say this as the chair of education in the Council of Governors. There has been a lot of debates in this country on Butere Girls and the way children are being handled in schools. I will say this respectfully as a teacher trained myself and also as a thespian who have written so many works of art.
That the regulations is very clear. Each time the children are leaving our schools, they must be accompanied by a registered TSC teacher. The reason to this law is that in case of misbehavior, in case of anything happening to the children, someone registered by TSC and a government officer is responsible for those children. Your Excellency, way back when I was a teacher of drama, there is what was called Mamluki. Cleophas Malala was one of the Mamlukis that we were working together. Me as a TSC teacher trained, him as a nobody who had no TSC registration. And there is no way that today this man will claim that he will take some girls to some school there. It is punishable against the law. Lastly, Your Excellency, in the words of Plato, he said that art does not just be seen to exemplify bad virtues, immorality, and promote disorder in society for it to sell. Good art can also sell. We can script works of art that talks about the beautiful mosaic of our country. We can write works of art that acknowledges the challenges we have, but bring hope to the people. Because the children in our schools are trained to be the leaders for tomorrow. And I get disturbed when people think say, oh, Butere principal should not be transferred, this and this should not be transferred. People must be responsible for their actions. If you have been given to be the head of an institution, you must have gone through the script first of all. Even if you don't understand, you should have called the HOD of that department to be able to interpret for you what your children are going to present. To that extent, that was irresponsibility. To the point, Your Excellency, and sorry I'm taking time, just 1 minute, but choke. To the point that young children, young girls were being pushed to the streets to shout, "Ruto must go." That is a shame for the nation. The children shouting are taught by the teachers paid by the state. The same children are working under the environment and schools taken care of the state. And yet we use them innocent shields to actually propagate our political differences. That populism in our country must come to an end. And lastly, Your Excellency, to Cleophas Malala, there is something called symbolism in art. And Francis Mbuga wrote one story saying, telling the truth while loving. It is possible to say whatever you want to say, but in a very clever way, not in a manner that exposes our children. Lastly, Your Excellency, the